Badala ya kwenda mpaka Embu ndio pia tuzipeleke mahali tunapeleka. So nataka kuhakikisha tutasukuma bila uoga. Finally, wacha niseme mambo ya shamba. Wacha niseme jambo juu ya mashamba. Niseme niliongea na county commissioner na tukasema lazima twende kwa Ministry ya Lands tuongee mambo ya hiyo shamba ya Mwea Settlement Scheme na zile zingine. Lakini katika Mwea Settlement Scheme, mkumbuke koti ilisema kwamba tuingie katika ADR, Alternative Dispute Resolution, ambapo tutaketi tusikizane, na tulikutana na minister na county commissioner akaambiwa apeleke majina ya wale wataketi katika hiyo ADR, na timu zote zilikuwa hapo, waheshimiwa wenu walikuwa hapo, na tukasema Mheshimiwa Muriuki ambaye hakuwa hapo ni vizuri and it is very very important akuwe involved katika hiyo process. Mimi kama gavana wenu, my position is the following. Kila mtu ambaye anaishi Embu lazima aangaliwe. Wale wanaishi katika Makema Mwea waangaliwe. Kila mtu apate haki yake. Mumbere apate haki yake, Mukamba apate haki yake, Mwembu apate haki yake, Mkikuyu yule anaishi Embu apate haki yake. Tusikue tumepatiana mashamba na kuna wengine tumeacha, because hapo there will be a problem. There will be a very very big problem. Na mimi kama mama sitaki vita Embu County juu ya mashamba. Tukikubali kila mtu apate haki yake na kubali kwamba kuna wale ambao wameishi huko miaka nenda miaka rudi, tukubali hata wao wapate haki yao, hakuna mtu atalia. Lakini wengine wakijipenda wachukue makubwa waache wengine, there will be a problem. Na mimi niliambia katika hiyo mkutano ile ya kwanza tulifanya pale Embu, ndio tukubali twende kwa minister, niliwaambia hivi, hakuna haja ya ukuwe na shamba ambayo wewe mwenyewe huwezi enda ulime ujisaidie. There's no need. Kama huwezi ingia kwa hiyo shamba ujisaidie ama mtoto wako ajisaidie, it means hakuna mtu anasaidika. Wacha kila mtu asikie they have been fairly treated. And as the governor for Embu County, my position is simple. Kila mtu apate haki yake. Na andu onthe ni andu akwa. Koguo ngaririra ucio watigwa wakwa one kindu vo tondu no wakwa na ni ngavana wake na ekaraga Embu kana atia. So mtuombee, tunangoja ministry ituambie the way forward. Kuna kesi ilitupwa nje kule Nyeri. We are waiting for the ministry to give us direction tuendelee. And I'm happy the minister alisema she wants to resolve this problem once and for all. Minister Alice Wahome alituambia yeye anataka tumalize hii shida once and for all. Ile nataka kuomba all the stakeholders ambao wako na interest na hiyo shamba, tuwekelee kadi zetu zote kwa meza, tukubaliane. Kama kuna mahali kulikuwa na makosa, tutatue hiyo makosa, tuache kila mtu ameridhika. That way there will be peace now and in the future. Na mimi, I want to promise you, I will support a process that will ensure fairness for everybody. Kila mtu asikie amepata haki yake na ako pale inatakiwa. Kama kuna makosa ilitendeka hapo nyuma, tuyatatue wakati gani? Wakati huu. Nitwetikaniria andu akwa, ni mwatwitikiria. Na nataka kusema I stand for everybody.
I just want justice and fairness for all my people. Kila mtu asikie ako sawa. So mjue tuko na nyinyi. County Commissioner knows that we want to give justice and we want to resolve this thing once and for all. And I pray waheshimiwa wote ambao wako hapa, MCAs, MP, Senator, tushikane, we resolve this thing once and for all. Tuendelee na mambo ingine. Watu wakiwa na shamba yao wataweza kufanya kazi zaidi juu wanajua hiyo ni shamba yao. Finally, tuko na mheshimiwa ambaye ameleta motion kule bunge, analeta motion, hata sio motion, analeta bill kule bunge ya kutumaliza mambo ya muguka. Huyo mheshimiwa anaitwa Owen Baya, ni mheshimiwa Kilifi. Anasema muguka is poisonous, muguka ni mbaya, muguka itolewe. Mimi nasema hivi, sisi kama watu wa Embu tunajua muguka and miraa are the same, ni kitu kimoja. Huwezi sema muguka ni mbaya na unaendelea na miraa. In fact, muguka ni miraa, ni vile sisi tulipatia jina muguka. Sisi nataka kuomba Mheshimiwa Rais, watu wa Embu wengi zaidi they depend on muguka for their livelihoods. Hao watu tulikuwa tumewapromise tukiingia, vile senator amesema, tutahakikisha kwamba muguka is a scheduled crop kama miraa. Hiyo haijafanyika and we are on our third year. Tulikuchagua Mheshimiwa Rais, tafadhali usikubali kuweka sahihi kwa hiyo bill hata ikipita. Usikubali. Kuja hapa tuongee na wewe hiyo story ya muguka. And do not be embarrassed to stand with us on muguka because we know it is a good crop. Na tunataka ipelekwe kwa laboratory ya serikali, sio watu kupeleka kwao. Iangaliwe, tuambiwe shida ya muguka ni gani kabla tuambiwe ni mbaya. Kanate ando wakwa, na tutakubali hiyo story tunasikia, hatutakubali. And I want to assure muguka farmers in Embu, hii vita tutapigana tukiwa na wambunge. Engineer Muriuki ako hapa, Mheshimiwa Karemba, hata Ruku hata kama amekuwa minister, aende aketi na Mheshimiwa Rais amwambie hiyo story tumekasirika. Kanatia tusaidike kwa sababu tulichagua hii serikali. Kwa hivyo Owen Baya ambiwe we have declared war on him. We will not allow him to kill our livelihood and our economy. We also have a right like other Kenyans to grow crops that are scheduled. Tunataka kuambiwa who has done any research on muguka ndio waseme ni mbaya. Sisi, we know research has been done on muguka and it was said to be a good crop. Mbona tunaambiwa ni mbaya? Na tunaambiwa ni mtu ambaye hata hayuko karibu na sisi, hajui. So we want proper research on our muguka. Finally, tumekuwa na shida ya insecurity katika county. Na hiyo shida tunataka kushukuru national government kwa sababu wamekuja kwa haraka na tukaona tumeanza kutatua hilo jambo. On my part as a county governor, I want to assure the traders of Embu, and especially in Embu town, we are going to make sure all the security lights are working properly. Na nataka kuuliza Kenya Power, wacha kukata security lights mkikata zingine. Tukichelewa kupatiwa pesa na national government tushindwe kulipa bill, Kubali kutupatia nafasi, msiende kudisconnect, alafu inaleta hadhara kwa watu wetu. So we will be looking at that and making sure things are going on well. Lakini nataka kuomba jambo moja. Mimi mnajua mimi ni chairperson wa UDA party. Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda. Ndivetwe ngathira lakini tendira ngai aikuo. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders. Na hawana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea, I will mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCAs na deputy tukisema kujeni tuingie kwa serikali tusaidie tuweze kusaidika. Sasa mnatutolea vita Nairobi, mnatuletea hapa Embu. Sitakubali. You know yourselves. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu. Nengo rutakarinda mbekere muvuto ndetili namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi hivi. Mutikambose tamae maetomare. Mimi ni kiongozi elected by the people of Embu County and you are going to respect me. Mnipatie heshima vile nawapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali. Tembe tekera ni mwambe tekeria. Mwegwe na ugambu mugaoka kundethia. Mumere titwitikira mbara Embu County na titwikikira watu watukosee heshima. Ti mikutano ya usiku mkipanga panga huku na mtaki kuambia Mheshimiwa Muriuki, mko na watu mnachukua Mbeere South ati mkipanga, mwengine mmechukua Runyenjes, wengine mnachukua wapi, hamtuambii. Ti nyinyi ndio mmejua siasa kutuliko. Shetani ashindwe. Neramera come baby come. Nyinyi officers tutajuana na tutang'ang'ana, na msifikirie mimi ni mtu wa kunichukulia hivi hivi. I am a leader in my own right and you will respect me and all the elected leaders in Embu County. Kama kuna shida, call us around the table, let us discuss it. But do not disrespect us. Because if you disrespect us, we will disrespect you in return. Na netuise siasa. Totia kinyama by mistake. We didn't get here by accident. We got here because we are leaders in our own right. So respect us. Asanteni sana Ngai wa moya murathime. Riu ninaria muno vau ni kwa namba gwika atiriri gwikwo ũguo ũrĩa mũndũ atonyagwa nĩ kĩũndũ nĩgetha andũ matige gũtũthakĩra kana atĩa. Rĩu nĩrenda twĩtĩkĩre tũve. Oh yes. Sorry, nimesahau. Tarehe 20